Timu imetetema leo, Mayele ametetema na timu imetetema. And umeangalia na Makambo ameingia, amejaza. Yeah, so game ya leo iko very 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 special kwa kwetu kwa sababu umeona timu imecheza vizuri. If you look, umeangalia ball possession, sijui status nasemaje, but I can tell you that probably above 70% in terms of ball possession. Today I think we played like professionals, we played like champions. Whoever is coming in front of us has got a very, very big battle to fight. So really this shows that we've been playing very well throughout the season. Leo, it was one of those best games that we've played as a team.
Ni rasmi sasa mnajitangaza kama mabingwa.
Mabingwa atakuja. Mimi nimesema mara ya kwanza tutafika.
Mtafika.
We trust the process, slowly but slowly, one game at a time. Tutafika. Tuko very close now to tutangaza ubingwa.
Okay, mechi yenu inayofuata dhidi ya Biashara, una lipi la kuzungumzia?
Tutaenda Mwanza kesho in the evening to go and prepare for the Biashara match, which is on Monday. So even Biashara match is going to be very, very difficult because one team wants to beat us. We're still unbeaten in the entire season. So we've prepared for that match as well. So we'll give it our best. We don't want to take any match for granted. We've been doing it for the entire season. So we're looking forward to the match in Mwanza. And Biashara are fighting for relegation, so they'll come with everything that they have. So, but we are ready. I'm sure that Coach Nabi with his technical bench wamejipanga vizuri, and they are ready for the match.
Mr.
SENZO,
Senzo, Yanga imekuwa kwa miaka 4 bila taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Umeingia kama CEO, kuna dalili zote kwamba Yanga anaelekea kuwa bingwa. Unajisikiaje kwa hili?
Sio SENZO naingia kwa Yanga. SENZO naingia kwa Yanga, ameleta some contribution. Yanga as a team na viongozi na washabiki, they've always been behind Yanga. So this success is not someone else's success, rather it's the success of the entire team. So I'm very proud to be part of this success that is ahead of us. But we wait until we are confirmed the champions. We wait until we are confirmed the champions of the FA. Then tumefurahi as young Africans.
SENZO, tangu msimu ukianza tukikuuliza unaonaje ligi unasema ngumu, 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 mpaka leo unatuambia ngumu. Imewezekanaje alama 63 mbele na mnaongoza mpaka hivi sasa, na unavyosema mafanikio yanakaribia na mnasubiri? How is it possible?
Iko possible kwa sababu hauwezi kuwa league iko fanana ni ya Tanzania unasema wewe hii ligi iko very easy. Hauwezi. So you must always be tuned that this is going to be a difficult season. Give your best every match. This is a psychology that you need to give to your players, washabiki and everyone who's supporting the club. So yes, it was a difficult league. Tumepata sare tatu in a row. There were times that we were also struggling, but it's part of the league. What is very, very important for us, tumepata point 3 leo. We have not been beaten, so it's exciting times. Today, really, I want to emphasize that it was one of those games that you could see that we're playing like champions. So we are looking forward to championship.
Niwaambie kwamba leo saa 7 mchana nilipost picha ya Mayele. Nilikuwa na uhakika kwamba anakuja kufunga. Nilikuwa na uhakika kwamba anakuja kufunga kwa sababu mlimsema sema sana, ikawa topic ya afungi afungi. Lakini nikaamini kwamba leo anakuja kufunga na amefunga goli. Ushindi wa magoli 4 kwetu sisi tumeupokea vizuri. Kwanza umeongeza idadi kubwa zaidi ya magoli ambayo ya kufunga kwetu. Umeongeza pia mchezo huu idadi ya clean sheet kwa golikipa wetu. Lakini pia umetusogeza kwenye mbio za ubingwa. Na kama mnaona hali ilivyo ni kwamba inawezekana wale tutakaokuwa nao Mwanza tutavaa nao t-shirt za ubingwa. Mmekosa maswali?
Maanisha Biashara United.
Yaani nakwambia hivi, inawezekana kabisa.
Maana kuna timu mbili kule.
Inawezekana kabisa tunapokwenda kucheza mchezo wa ligi. Basi tunaanzia ligi, si tunaenda kwenye ligi kwanza. Inawezekana kabisa tutakapokuwa tunacheza na Biashara, basi nyinyi waandishi tutakaokuwa Mwanza tutavaa wote t-shirt za ubingwa wale mtakaotaka.
Bumbuli, kwa namna ambavyo Yanga inacheza na tofauti ya alama ya pointi iliyokuwa, kwa mashabiki wa Yanga ambao wameanza kusherehekea ubingwa, nini cha kuambia?
Naam.
Wako sahihi?
Naambia wako sahihi sana kwa sababu lengo la kutoa ubingwa tulianzia tangu mwanzo wa msimu.
Na ukiwa na malengo yako na unayasimamia vizuri, basi unakuwa na usahihi katika kila kitu. Sisi waandishi wa habari tunasema ni accuracy, sio? Tuko focused na wanaoshangilia ubingwa wanaamini kwamba Yanga hawezi sasa hivi kukosa pointi 6 katika michezo minne iliyobakia. Yaani hawezi kuzikosa hizo pointi 6. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile, wachochee tu moto kwenye sufuria, maji yachemke, tuoge twende ngomani.
Naendelea.
Bumbuli kule Mwanza hamtakuwa peke yenu, mtakuwa na Simba ambao watacheza na Geita, na kule mtaendelea kuweka kambi kama ambavyo taarifa zinasema kwa ajili ya mchezo wenu wa labda kwenye hiyo sherehe yenu ambao mnavaa timu za ubingwa mngeweza kualika
Tutawalika, nishamtumia message ya Ahmed Ally, nimemwambia aje, najua hawezi kuja lakini namkaribisha na namuombea mabaya. Sisi kwa naombea mabaya, sasa mimi namuombea mabaya zaidi kwa sababu hawajiamini na kati mkao watapanga panga ovyo ovyo pale kwenye mechi na Geita. Sisi tunataka Geita ashinde ili ashike nafasi ya 3. Ili Geita ashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunaamini kwa sababu wao watakwenda kwa nia ya kusema wanakwenda kucheza na Yanga, waweke kikosi gani si kikosi gani. Maana wakiweka kikosi chao cha kwanza wanahofu watawachosha wachezaji. Na nawaambia kabisa, wakiweka kikosi cha kwanza watafungwa na Geita, wakiweka cha pili watafungwa na Geita. Sisi tutaweka cha kwanza tutashinda, na inayokuja tutaweka kikosi cha pili. Yaani mechi yao ya tarehe 20 tutaweka kikosi cha pili na tutashinda.
kwamba mtamuingiza makamu ambaye leo amefunga.
Yoyote yule, yoyote yule.
Tole wapi?
Confidence, mna kikosi kizuri mzee. Mna timu nzuri, mna mipango mizuri. Lazima uwe na confidence. Yaani hauongei tu kwa kuropoka kwamba mara sijui nini mara sijui nini. Unaongea ukiwa na confidence kwa sababu una kila kitu ambacho kinakufanya upate hiyo confidence.